TLS yatoa kauli serikali iondoe kesi ya Tundu Lissu mahakamani. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kupitia rais wake wakili Boniface Mwabukusi kimeshauri serikali kupitia kwa DPP kuziondoa mahakamani kesi zinazomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu, akisema kesi hizo ni za kisiasa. Wakili Boniface Mwabukusi akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema sasa hivi kuna mashauri yakiendelea mahakamani, ni kauli za kisiasa kabisa. Huyu ametoa kauli ya aina hiyo hiyo, huyu Pola yani hajaguswa, na huyu katoa kauli namna ile ile, mwingine anaambiwa ni mhaini. Ni maoni ya wadau suala la Tundu Antipas Lissu. Tunashauri serikali iliondoe mahakamani. DPP anajua cha kufanya, aondoe kesi ya Lissu mahakamani. Kama taifa ukitaka kupona lazima tuache unafiki. Tundu Antipas Lissu akuongea gizani, aliongea hadharani na wote tunajua kuna kauli kali zaidi zinatoka kuliko hata za Tundu Lissu, lakini zile ni kauli za kisiasa. Mimi wakati nagombea sehemu fulani, mtu mmoja alisema mtamchaguaje huyu Boniface Mwabukusi wakati sura yake mbaya? Vile vile sikuchukulia upande asi. Nilichokifanya, nilimleta mke wangu nikampandisha jukwani, nikamwambia waambie wapiga kura wangu ananionaje? Mke wangu akasema nina sura nzuri. Nikawaambia wapiga kura, kama mke wangu amelizika, wewe unayelalamika ni nani? Kwa hiyo kwenye siasa tuna lugha zenye kuongea. Ukianza kujinaisha kauli za mazingira ya kisiasa moja kwa moja, lile ni shambulio dhidi ya demokrasia. Serikali mwachie Tundu Antipas Lissu. Nimerudia, mahakama isitumike kama kasolo au kofia la kuvulia samaki au kokolo la kuvulia samaki na kuharibu matumbawe. Na tunasema hivi kuliponya taifa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS kupitia kwa rais wake Boniface Mwabukusi kimeshauri serikali kupitia kwa DPP kuziondoa mahakamani kesi zinazomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu, akisema kesi hizo ni za kisiasa. Luhaga Mpina atoa kauli kwa Ummy Mwalimu. Mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema hatua Chama cha Mapinduzi CCM kumfuta aliyekuwa mbunge wa Tanga mjini Ummy Mwalimu ni kinyume cha haki na unaleta mashaka juu ya mchakato wa uchaguzi. Akizungumza mkoani Tanga wakati akiomba udhamini wa wananchi, Luhaga Mpina alisema wananchi walipaswa kumpima na kumshinda Ummy kwenye sanduku la kura badala ya chama chake kumuondoa kabla hata ya uchaguzi. Luhaga Mpina aliendelea kusema, leo hapa mbunge wenu Ummy Mwalimu naye amefutwa, lakini kwa kumuonea tu, kwa sababu Ummy alitaka aje hapa ashindwe na ACT Wazalendo, sio wao kumfuata kule na kwenda kumfuta juu kwa juu. Kwa mfano Chama cha Mapinduzi CCM wana sababu gani za kumfuta Ummy Mwalimu, alioji Luhaga Mpina huku akishangiliwa na wafuasi wake. Luhaga Mpina pia ametoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha kuwa haki ya sheria vinaheshimiwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Luhaga Mpina ameendelea kusema kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa na tahadhari nyingi zilizotolewa na wananchi, viongozi na wadau mbalimbali kuhusu kasoro zilizopo katika mifumo yetu ya upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hivyo bali kuna mashaka miongoni mwa wananchi, vyama vya siasa na wagombea wa nafasi udiwani, ubunge na urais, alisema Luhaga Mpina. Pia amesisitiza kuwa tume ya ofisi ya msajili wanapaswa kutenda haki kwa mujibu wa sheria na kuepuka upendeleo wa aina yoyote ile ili kulinda amani na mshikamano wa taifa wakati wa uchaguzi. Aidha, Luhaga Mpina aliendelea kusema kuwa ameshuhudia viongozi wa dini kutoka pande zote, makanisa na misikiti, wakihamasisha wananchi kuhakikisha taifa linakwenda vizuri, kudumisha haki na amani katika kipindi hichi muhimu cha kuelekea katika uchaguzi. Tuna safari ya uchaguzi yenye changamoto, lakini lazima changamoto hizo zitatuliwe na tunatakiwa tuzipatie ufumbuzi huku zoezi la uchaguzi likiendelea. Vijana wa ACT Wazalendo wamejipanga kuhakikisha Tanzania inapata uchaguzi wa haki, demokrasia, Alisema maneno hayo Luhaga Mpina. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema hatua Chama cha Mapinduzi CCM kumfuta aliyekuwa mbunge wa Tanga mjini Ummy Mwalimu ni kinyume cha haki na inaleta mashaka juu ya mchakato mzima wa uchaguzi. Na hatimaye wakili Boniface Mwabukusi atoa kauli wastaafu wanaligawa taifa. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi ametoa wito kwa baadhi ya wastaafu serikalini kutoshiriki kuligawa taifa kisiasa na badala yake wawe sehemu ya kulijenga na kuleta wananchi pamoja. Wakili Boniface Mwabukusi amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kuhusiana na maoni ya chama cha wanasheria Tanganyika kuelekea uchaguzi mkuu na kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Wakili Boniface Mwabukusi ameendelea kusema nchi kuna wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma meno tena, maana wastaafu wanaendelea kulipwa 80%. Tulitarajia ni kutathmini haki, amani, umoja wa walipa kodi. Hao ndio wote tunazungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi, lazima wafanye jambo. Ni maneno ya Boniface Mwabukusi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye rais wa chama cha wanasheria Tanganyika wakili Boniface Mwabukusi ametoa wito kwa baadhi ya wastaafu serikalini kutoshiriki kuligawa taifa kisiasa na badala yake wawe sehemu ya kulijenga na kuwaleta wananchi pamoja. January Makamba atoa maneno kwa katibu mkuu Chama cha Mapinduzi CCM. Aliyekuwa mbunge wa Bumbuli January Makamba amepongeza uteuzi wa katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Asha Rose Migiro, akisema sifa na uwezo wake sio tu utasaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia ni mapenzi yake ya tafakuri, udadisi na utafiti yatawapa nafasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kufanya tafakuri ya kina, ya wazi na ya kweli ya safari ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, January Makamba ameandika, habari njema za shangazi yangu Daktari Asha Rose Migiro kuchaguliwa na NEC na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM zimeweka tabasamu king'ang'anizi kwenye uso wangu ambao bado haujaweka kwa wenyeji wangu huku mbali niliko, na kupa pongezi zangu za dhati kama ambavyo NEC inaonyesha imani kwako. Sina shaka kabisa kwamba wanachama na washabiki wa Chama cha Mapinduzi CCM kote nchini tunatoa ushirikiano kwako kwa sekretarieti nzima ili kutimiza kazi tulio hapa. Bado miezi 18 kwa chama chetu kutimiza miaka 50 tangu kuasisiwa. Nafarijika kwamba sifa na uwezo wako sio tu utatusaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia ni mapenzi yako ya tafakuri na udadisi na utafiti, naamini yatatupa nafasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kufanya tafakuri ya kina, ya wazi na ya kweli ya safari yetu ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Tafakari inayozingatia mabadiliko makubwa yaliyotokea katika miaka 50 iliyopita, kuanzia kwenye mfumo wa rika hadi kwenye kupanua ya elimu, mitazamo fikra na ung'ang'amuzi wa Watanzania, mabadiliko katika mfumo wa mawasiliano ya umma, mfumo wa uchumi na upatikanaji wa fursa. Tafakari itakayozingatia pia hali ya mazingira na kisiasa na uchumi wa dunia na mahitaji mapya mahususi ya wananchi kwa uongozi wa dola. Naamini tafakuri hizi zitasaidia Chama cha Mapinduzi CCM kujiimarisha na kutoa uongozi thabiti wa fikra na vitendo kwa nchi na wananchi, kama ambavyo waasisi wa chama chetu walivyodhamiria wakati wanaunganisha TANU na ACP. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa Bumbuli January Makamba amepongeza uteuzi wa katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Asha Rose Migiro, akisema sifa na uwezo wake sio tu utasaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia ni mapenzi yake na tafakuri na udadisi na utafiti yatawapa nafasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kufanya tafakuri ya kina, uwazi na ukweli ya safari ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kimwasilishie maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kufanya taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na amani na kurejesha amani ya wananchi kwenye mamlaka ya uchaguzi. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amesema TLS inawasiliana na ofisi ya Rais ili kuwasilisha maazimio ya wadau. Tukipata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tutatoa ushauri wa hatua za haraka kuchukuliwa ili kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa shirikishi, shindani na yenye uhalali wa kisiasa. Hadi hivi sasa hatujapata majibu kutoka ofisi ya Rais, ila kuna umuhimu wa TLS kuwasilisha maoni yao. Tunao nafasi ya kusimamia imara kama taifa na kusikiliza na kuelewa kwenye masuala muhimu ya kitaifa kama suala la uchaguzi mkuu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kuwasilisha maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kulifanya taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na imani na kurejesha imani ya wananchi kwenye mamlaka za